Mwaka huu, na wanakuambia maboresho yatakuwa yakiendelea. Eneo la kutolea tuzo na medani pamoja na zawadi mbalimbali kwa siku ya leo kwa washindi walioshinda kuanzia zile kilomita 10, kilomita 21, 42, lakini sambamba na medani hizi. Naam, wale wote washindi kilomita 5 wanavalishwa medani hapa. Mheshimiwa Dr. Tulia akimvalisha medani Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na baadaye
Hao wanaojogi kidogo waangalie watu wanakuja kilomita 42 anakuja huyo bila Mkenya huyo.
pengine huu ni wakati wa kuvalishwa zile medani sasa kwa wale walioweza kukimbia,
Mwingereza, Mwingereza,
Watatu wanaingia.
wale
Yes.
Mwingereza.
waliokimbia zile kilomita 5.
Ndio, niombe hapo kwenye hapo kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Dr. Tulia akamvalisha Waziri Mkuu na Waziri Mkuu sasa anamvalisha Dr.
Ndio. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba hapo wabaki tu. Naomba vilabu vya jogging tuachie nafasi tafadhali hapo.
Tulia medani yake.
Kwa ajili ya picha.
Okay, vilabu vya jogi tunaomba mpishe hapo
Yes, mambo akiwa hivyo
Naomba tupishe kabisa, tupishe kabisa.
kidogo, abaki mheshimiwa mgeni rasmi.
hapa, kila jambo zuri limeweza kufanyika hapa.
Naomba tupishe kabisa.
Tunaomba
Naomba tupigie hapo Mheshimiwa mkuu wa
Mwenyekiti wa Chama cha
tupishe.
mkoa. Yes.
Mapinduzi Mheshimiwa Patrick Mwalunenge yuko pale, pengine anasubiri kuvaa medani yake.
Naomba tupishe kabisa. Tupishe kabisa. Naomba watu wa ulinzi tusaidiane, watu wa ulinzi tusaidiane, watu wa ulinzi tafadhali.
Viongozi hao wakivalishwa zile medani kwa uzuri kabisa.
Okay, wanne naona naingia Nestor kutoka Tanzania.
Hawa wote ni wale ambao wameweza kushiriki Mbeya Tulia Marathon.
Nestor.
Mheshimiwa Hamis Mwinjuma Mwana FA naye huyo akivalishwa medani yake mara baada ya kukimbia kilomita 5 ndani ya Mbeya Tulia Marathon.
Unaomsindikiza kidogo hairuhusiwi. Unaokimbia naye hairuhusiwi.
Wakati huo naye anapewa ya kwake sasa aweze kumvalisha Comrade Juma Zuberi Homera, yeye anajiita bingwa wa vita kutoka Mbeya, mkuu wa mkoa wa Mbeya huyo, akivalishwa medali yake baada ya kukimbia kilomita 5 na kuzikamilisha.
Okay, asante. Bila shaka ni mpiga picha huyo. Haya, Nestori toka Tanzania anakwenda kumaliza hapo.
Bingwa wa vita yuko hapo.
Nestori Tanzania anamaliza.
Na sasa bado, na hapo ni Mheshimiwa Anthony Mtaka, muasisi pia mbio hizi.
Wa kwanza Mtanzania, wa pili Mtanzania, wa tatu Mkenya na wa nne ni Mtanzania.
Tumezungumza naye wakati wa matembezi kule akiwa anakimbia, anasema ni miongoni mwa mafanikio makubwa sana mbio hii kumleta Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Ni kilomita 42 marathon kwa wanaume. Watatu, watano anaingia pia.
Hawakutarajia kwamba ipo siku pengine anaweza akafika kiongozi mkubwa wa aina hii katika mbio hii ya Mbeya Tulia Marathon, lakini hatimaye imekuwa na amefika hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu Patrick Mwalunenge anavalishwa medali yake na mkuu wa mkoa wa Mbeya.
Gonga moja mbili tatu anakuja pande wa kaskazini mwa uwanja. Huyu ni Mkenya.
Huyo ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa Patrick Mwalunenge akivalishwa na mkuu wa mkoa, wakati Anthony Mtaka akimvalisha ndugu Ndele Mwaselela. Huyu ni MNEC, mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa, akiwakilisha mkoa wa Mbeya.
Tumshangilie, anamaliza watano huyo.
Ndele Mwaselela yuko hapo naye akivalishwa na mkuu wa mkoa wa Njombe. Sasa ni zamu ya Hamis Taletale akiwa anasema hajapanda boda boda.
Nikombe Mwingereza, Mwingereza sogea hapo, Mwingereza sogea hapo,
Ndio.
Kama kawaida miongoni mwa wabunge wa cheshi pia
Mwingereza huko hapo naomba. Mwingereza.
Nimeshafika kwenye sehemu ya starting.
ambao wamekuwa wakifurahi muda wote,
Hapo kwa mheshimiwa hapo.
Ndio.
Hapo kwa mheshimiwa naomba tuongoze utaratibu hapo kwa mheshimiwa tafadhali, tusaidiane hapo.
akivalishwa medani yake na mkuu wa mkoa wa Mbeya na Hamis Taletale yuko hapo, akiwa anafurahia baada ya kumaliza zile kilomita 5.
Kuna medali zinatolewa hapo, zinatolewa hapo. Tafadhali naomba tusaidiane hapo Mwingereza. Naomba usogee Mwingereza hapo.
Hapo unaweza ukasema ni zile friend race ambazo zimemalizika hivi punde tu, na sasa ni zile medani
Nimeshafika karibu.
Nikuombe Mwingereza tafadhali.
zinaendelea kuvalishwa.